Vimeka on the beat.
Dear God. ShEmAn BoE, 111 boy. One boy. Thanks God, mwanao nimekuwa, sahivi nashukuru vitu vingi natambua. Kwa uwezo wako leo nimefika hapa, ndio maana leo naomba sema na wewe baba. Okay, nasikia wewe ndo uliumba furaha, ukaumba maumivu, mateso pia na raha, ukaumba masaa ili twende na muda. Sambona dear God uliamua kuumba na shida? Shida zinafanya watu wengi wauane, mchana kweupe sio Usiku Wa manane. Fanya kitu basi baba Mungu ili ujulikane, hata kama ni Asubuhi fanya jua lizame. Da, vifo ni vingi na majanga kibao, watoto wanabakwa tena na ndugu zao, watu wanapenda pesa kuliko wazazi wao, ndiyo maana watu sasa hivi hawana vizazi vyao. Upendo umetoweka au ndo nyakati za mwisho? Watu wanajipenda wao, hawaogopi hata kifo. Heshima kwako haipo na dini biashara, maji mafuta sasa hivi simple tu. Wale wasaidizi wetu leo wanataka haki sawa, wanataka 50-50 na wameshika utawala. Narudi huku kwetu nikisikia na pagawa, mama naitwa bi mkubwa, baba Mungu iko sawa. Naomba niambie kama dunia iko endi, maana duniani sasa hivi kuna mambo ya kishenzi, so wanawake so wanaume jinsia moja nao wana sasa sijui jinsi gani watapeana vibenzi. Umetuumba kwa mfano wako, kwa hiyo wewe ni sisi. Mbona wewe una upendo ila sie kama fisi? Tunapenda utupende na kwetu una makusudi, ila wai hatupendi wewe utupende zaidi. Neno lako linasema ombeni nanyi mtapewa, sambona tujaomba uzima, kifo bado umetupa. Tena unasema tafuteni nanyi mtaona. Tushatafuta sura yako baba, bado hatujaiona. Kumtazama mwanamke kwa tamaa ni kuzini. Naogopa sana baba, naposikia neno hili najikuta ni mzinzi lozini hadi kanisani. Oh dear God, nitafika huko mbinguni kweli? Shtuka tena kwamba kunyoa pangi ni dhambi, nageuka tena huku kuchonga ndevu ni dhambi. Ni nani sasa huku atafika kwa lako kambi? Maana tufanye maombi ni walaini kama chambi. Mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, mwanamke asivae mavazi ya mwanaume. Na umesema hayo ni machukizo mbele zako, ila huku ni fasheni na kwenda na wakati. Da, tunaishi kwenye dhambi kwa amani bila wasi, na shetani katushika kuanzia mwili mpaka nafsi, na kila tunapopita roho wako si yupo nasi. Mpe kibali atushindie kwa maasi.
Navyoviona sivyamini, dear God.
Dear God,
Natamani nikuone, dear God.
dear God,
I wish niongee nawe, dear God. Ya moyoni nikufikishie, dear God.
dear God, dear God, dear God, dear God, dear God. Tunaishi kwa chakula cha roho bila divai, tunaishi kwa mikate migumu bila ya chai. Tunasema tuishi kwa kuomba, tuishi kwa kufunga. Sambona wanasema tuwezi pasi bila ndumba? Kwa nini tunawapenda wanawapenda zaidi? Tulimpenda baba, wakafanya makusudi. Wenye haki unawabeba, unawacha makatilu, na tuacha na majonzi mpaka tukuelewe vizuri. We ni Mungu wa upendo, hilo tunajua tena. Unatupenda, unatujali na unatulinda sana, na unajua shetani anatumaliza sana. Sa kwa nini usimchukue tubakie wako wana? Baba, kunena kwa lugha sasa hivi imekuwa fasheni, so lugha za malaika zimekuwa kaza mitani. Sasa hivi wenye dhambi ndo wanenda kanisani ili waonekane wana haki nawe kwa watu machoni. Dini sasa hivi zipo nyingi na makanisa kibao.
Au kina Mungu mpo wengi na hujatuambia wanao.
Ulisema sadaka ni siri, sasa hivi mbele kama tai. Wanafosi tuzitoe kavile wanatudai. Baba, dunia sasa imekwisha haribika, vita ni nyingi, dunia imechafuka. Yatima na wajane kote vilio vitupu, kimbilio lao wewe uwalinde kila siku. Tunahitaji amani yako, tunahitaji uwepo wako katika nchi yetu, tunahitaji amani yako. Simama na viongozi, tunahitaji na nguvu zako, na tushinde majaribu, tujefika mbinguni kwako Baba. Mtu akifa na dhambi eti amepoteza maisha. Kwa nini watakatifu wanasema amepumzika? Ukitegemea cha ndugu utakufa masikini. Mimi sitegemei.
Yeyote na mbona sio tajiri? Yesu alivyoondoka amani alituachia, sa mbona sasa hivi haipo? Au shetani alituibia? Yesu, ile amani hauwezi ukatupa tena, hata kama uliahidi chini yote ukanyaga tena. Unasema watumishi wako ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, wataking'atwa na kunguni, ila watie moyo, maana imani zao duni.
Ila wape pesa zao wache za madhabahuni.
Baba, palipo wewe hakuna la kushindikana, pasipo wewe sitoweza kusimama. Tunakuhitaji wewe, iwe usiku iwe mchana, utushindie majaribu na tufike mwisho mwema. Mali na pesa zako Baba wa mbinguni, mbona watoto wako hatuzishiki kwa nini? Zipo tu kwa shetani Baba, sio kanisani. Au shetani ndo mtoto wako pendwa duniani? Na unasema tusiibe ila umetumbia tamaa, unasema tusizini ila umetumbia hisia. But I'm sorry God kama leo umekuuzi, ila nomba kuuliza, Jumapili siku ya saba au tulitapeliwa?
Navyoviona siviamini dear God, natamani nikuone dear God. I wish niongee nawe dear God, ya moyoni nikufikishie dear God.
Au kina Mungu mpo wengi na hujatuambia wanao. Jumapili siku ya saba au tulitapeliwa?
ShEmAn BoE.
ShEmAn BoE.
Home Talents Music.